Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Buruklyn Boyz na Toxic Lyrikali. Na cheki Buruklyn Boyz wameamua kudrop ile ngoma yao inaitwa Genje Sana. Hii ngoma ni ya kitambo but wame restructure wakarushia 34 Brick na Toxic Lyrikali replies za Dumpsite. Hiyo track ni genje sana. Kama umewahi sikia Mr. Right aki freestyle then unajua ni ya kitambo kiasi, but wameitengeneza ikakuwa diss track. Ma small fish na waweka kwa aquarium, I got bars, hard bars kama titanium. Chorus ni mbaya. Pedo fast and furious, si ni ma headbird, they can't bully us. But anyway, tuingie kwa subliminals. Mr. Right anaanza verse akisema that nichokoze ndo utajua sijatulia, utakula mistari ukiap we tulia. Then kuna hii line nyingine AJ anasema that mambo tumeona kwa ground zao si scarier. Niko 34 natembea nikaa niko area mbaya. Unajua kuna vida nilicheki wase wa Buru wamehang boots na topa ya 58 kwa mtaa ya 34 Brick. Hebu cheki hiyo vida inacheza kwa background. AJ anaendelea anasema that beef unakula hapa na kuvegetarian. We ni G but unabonga kama Marianne. I think hiyo line ni ya Maurugwash, anamwambia that anabonga kama Marianne, that is a bitch. Then anaendelea anasema vitu nyingi mnadu tulishadu. Unajua Buruklyn Boyz walipata fame before 34 Brick na Manati. Then kuna hii line ya AJ imenibamba, anasema that sibongi sana, siko tipsy, mi ni G. Mchezo nacheza ni risky, siwezi breeze. Get it? Ile beef ya Tipsy G kubonga sana, then akipatikana kwa grau ana breeze. Hey, AJ ameamua. Kuna hii line nyingine amesema that one flow hubadilishi, tutaikill. Cheza nichi kwa rap we ni pikni. Hiyo ni shot ya Toxic. Ati yako na one flow haja grow kwa hii shit. That yeye ni pikni, pikni ni mtoi. That yeye ni pikni ako na flow moja abadilishi. Then Mr. Right anaingia na mshow that si kwa ubaya, Dumpsite iko chini. Denzel keti chini na usikize kwa makini. Ukipata E tena utaambia mam nini? Get it? Hii ni ya Toxic. Ati Dumpsite iko chini, aketi afunzwe cause akipata E ataambia madhe nini? Kumbuka Toxic ndo alisema chuo tuliwai saina wazoza na S class. Then Mr. Right anaendelea bana, anasema ati backbencher na mkata kaa kwencha na mistari zako bado zinaweza geuzwa. Hiyo ushaelewa, backbencher na mkata kama kwencha, kukata kukunywa kwencha. Yeah. Then anaendelea anasema ni serious, pigia Geoffrey Mosiria, niko na idea, sio beef bandia, nikidrop wanasikia kulia, hata sina mambo siwezi kumalizia career. Wanakuhitaji watiaji, wanakusikia, siwe ni mbad, wacha tuongezee gia. Hii side zinapanda, numbers don't lie. Unakumbuka majuzi Toxic alisema that numbers don't lie. Sasa Mr. Right ndo anaitumia cause numbers za stima ni crazy, though pia za Dumpsite ni crazy pia considering haina hata visuals, ziko almost half a million. Na cheki Dumpsite iko 300K na stima iko 400K. Hii diss track ni genje sana na bado inaitwa Genje Sana, of which ni genje. Hebu muisikize, sidhani Toxic anaweza reply hii. Then nacheki Only Mo amedrop ngoma inaitwa Osama, nitaipitia, nitaireview nione kama ni diss track. Otherwise wacha tuone kama Manati ata reply kwa hiyo diss ya Buru, cause ni genje sana, wame restructure fiti sana. Inaitwa Genje Sana, make sure umeipitia. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.